Ni bora mara 100. Huyu Beda, mwamuzi aliyechezesha fainali Simba dhidi ya RS Berkane, ni mwamuzi bora, ni mwamuzi bora anayejua sheria 17 na anazitafsiri vizuri.
Watu wamekwenda mbali. Watu wamekwenda mbali na kuzungumza ya kwamba baada ya mchezo kumalizika mnaonekana kufurahi na wengine kuandaa pati mbalimbali kwa kusherehekea juu ya hiki ambacho kimepatikana. Swala hili linasababishwa na nini? Yani ule uzalendo hauonekani katika nchi yetu, hususan tunapokwenda katika swala la kimataifa.
Unajua, labda tuambie, wana Yanga ni watu wa mpira, tunapenda kwa wazalendo kwenye vitu ambavyo vinaonekana. Nani ana mashaka na kiwango cha RS Berkane kilichoonyeshwa dhidi ya Simba? Nani ana mashaka?
Hakuna.
Eh? Hakuna. Kila mtu alikuwa anaona kiwango. Kwa nini leo amepata mafanikio nimnunie RS Berkane? Kwa nini? Nitakuwa mweu.
Utakuwa mweu.
Nitakuwa mweu. Kwa hiyo mimi Yanga ni mzalendo wa mpira na ninajua mpira, na Watanzania wanaojua mpira wameipongeza RS Berkane kwa kuonyesha good performance na kwamba walikuwa na deserve kuwa mabingwa. Kwa ndio maana sisi tunafanya hivi. Jana sherehe yetu ya kwanza imefanyika pale Kinondoni
Baada ya
baada ya RS Berkane kuwa bingwa. Umeelewa? Yule ni Mwafrika. Yule ni Mwafrika. Ndio maana hata rais wetu Engineer Hersi, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, ameipongeza RS Berkane kwa kuwa bingwa. Sio mwenyekiti wao? Eh? Sio kwa mwenyekiti. Sasa tunasema hivi, leo tena tuna party nyingine.
Wapi?
Umeelewa?
Wapi huko?
Tunafanyia Masaki. Leo tuna party nyingine.
Kuna nini huko?
Umeelewa? Leo ni gonga nyagi, gonga bia mpaka wiki ishe. Umeelewa? Tunafuata ratiba. Tunafuata ratiba. Umeelewa? Jana kombe litakiwa liende wapi? Ikulu. Tumegonga kao. Leo ratiba ilikuwa inasemaje?
Chato.
Chato. Leo sisi tunagonga Masaki. Umeelewa? Bado tutaenda na safari kwenda Zanzibar kumpa pole Mheshimiwa Mwinyi, Rais wa Zanzibar, kumpa pole kwa maumivu aliyoyapata, kwamba kuona fainali mbovu inachezwa kwenye uwanja wake.
Uchebe. So Simba kesho anacheza mechi na Singida Black Star, ni mtoto wenu, mnamtuma tena kwa mara nyingine, ende akapambanie kumshusha Simba ili mkae mkiwa safe na salama pale juu. Hii mnaionaje?
Singida Black Stars anashinda. Singida Black Stars anashinda.
Anashinda. Mmemtuma nini?
Singida Black Stars ana wachezaji bora, ana timu nzuri inayoweza kupambania.
Kwa sababu wanasema nyinyi ni watoto wa baba mmoja.
Ngoja, nataka nikwambie, hata yeye ni baba mmoja, mama mmoja, umenielewa? Tupo naye. Ngoja, Simba mimi ambapo nimepata ubingwa mara nne, mara tatu mfululizo, hajachangia point. Hajachangia point. Hajafungwa mara tatu zote. Mnachompindishia ni nini? Mara nne kafungwa. Kichapo cha tano alikimbia. Sisi tunasema waamuzi wa kesho wasimame kwenye sheria 17. Simba hashindi. Simba hashindi. Simba kesho anapoteza.
Hasira na machungu wanayahamishia katika mchezo wa kesho, kwa maana ya kwamba dhidi ya chui mweusi Singida Black Stars kuendeleza mchezo wa NBC Premier League. Singida Black Stars umemwona wapi ikiwa mnyama Simba anashuka na machungu dhidi ya Singida Black Stars juu ya kile ambacho kimetokea visiwani Zanzibar?
Sikiliza, atakaye kwambia Simba yuko serious na mashindano yoyote ni mwongo, akamatwe. Umenielewa? Simba hajawahi kuwa serious, hajawahi kuwa na hasira na mchezo wote. Umenielewa? Yeye alikuwa anachezeshwa na waamuzi wabovu wasiokuwa na begi ya FIFA, walikuwa hawajui kutafsiri sheria 17. Ndio maana Simba alikuwa anafika hii hatua. Umenielewa? Kwa hiyo nataka nikuhakikishie kwamba Simba kesho kama mwamuzi atatafsiri sheria 17 ipasavyo, Simba anafungwa.
Uchebe, hawa waamuzi ambao wanazungumzia wanatafsiri sheria vibaya, ndio hawa hao, lakini wanatafsiri sheria.
Mnapocheza nao nyinyi Yanga, hauoni kwamba hawa waamuzi tuliokuwa nao ndio waamuzi sahihi ambao tunao sisi?
Ngoja nikwambie, hapa tunamzungumzia Kayoko, tunamzungumzia Arajiga, wana begi ya FIFA.
Sio na Kefa Kayombo,
Ngoja, begi ya FIFA, Kefa Kayombo mkuti, Shomari Lawi mkuti, Umkuti, umeelewa?
Tatu Malogo.
Ramadhani Kayoko.
Ndo ana beji ya FIFA, umeelewa? Ukija na Arajiga, Simba hawapendi hao waamuzi kwa sababu wakisimama kwenye sheria wanaona wanaonewa, wanapunjwa.
Kwa nini?
Ndio maana wao wanakuwa wanalalamika. Tuliwaambia wachezeshwe na waamuzi wanaojua sheria 17, mtauona udhaifu wa Simba. Uongo kweli? Leo hii Simba amecheza hii michuano yake mpaka anafika fainali. Kuna mwamuzi yeyote ambaye uliona amejua kutafsiri sheria 17? Nakuuliza, mlimwona? Leo ameenda kukutana na timu bora, mwamuzi bora, wanamchukia, wanasema ameonewa. Mwamuzi kama huyu anaenda kuchezesha kombe la dunia la vilabu.
Mmechapisha na ma-t-shirt.
Yes, huyu ni bonge ya mwamuzi. Simba hamtaki, hataki kumsikia, wanataka achezeshwe na kina Kefa Kayombo, Jafet Smart, Shomari Lawi.
Lakini si marefali.
Hawana viwango tunavyovihitaji ambavyo mpira unatakiwa usonge mbele. Hawa anaturudisha nyuma.
Simba akipoteza mchezo wa kesho unacheza dabi.
Ngoja, sisi hatuna ugomvi na Simba, hatuna ugomvi na Simba, wala tukatai kucheza na Simba muda wote na saa yote, tuko tayari, ila tunataka kuwafundisha bodi ya ligi na TFF wafuate sheria, kanuni na taratibu za mchezo.
Tarehe 15 unaleta timu.
Kama swala linakuwa limerekebishwa, tumejua aliyeharibu mchezo wa tarehe 8 amechukuliwa hatua gani, sisi tuko tayari.
Ni nani huyo?
Simba aje. Sisi mimi mpaka sasa hivi sina majibu. Nani aliyeharibu mechi? Umeelewa? Kama Watanzania au wadau wa mpira hatujamjua aliyesababisha mechi ile kuahirishwa tarehe 8, basi ni bodi ya ligi.
Uchebe, mnasema hamuchezi, lakini Azam tayari, Azam TV washaanza kutangaza matangazo ya Juni 15. Hii tunamalizia tu hapo, imekaje kaje na nyinyi mshasema hamchezi?
Mimi nafikiri kwamba kuna makosa huwa yanatokea. Azam kufanya matangazo ni sehemu yake, ndio mwenye haki ya matangazo NBC, sio? Umenielewa? Sasa inakuja ni wapi? Yeye amepelekewa tangazo na bodi ya ligi. Anayepanga kiingilio ni Yanga, anayehusika na maandalizi ya mechi ni Yanga. Sasa kama maandalizi au mwandaaji hata ashiriki, huwa mchezo utachezeka?
Hamna.
Hapana. Kwa watacheza bodi ya ligi na Simba.
Hayo maneno yako.
Mimi nasema ila kama madudu yatakuwa yamerekebishwa, mimi nileteni Simba muda wote na mlalua.
Nileteni na Mlalua tushikilie hapo, na nikwambie tu tunashukuru sana kwa wasaa wako na muda wako kwa kuzungumza na wapenzi wa mpira wa miguu katika nchi yetu ya Tanzania.
Asante, asante.
Asante sana.